Surat As-Saffat imeteremka Makka. Sura hii imeanza kwa kiapo kwa mataifa miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu ambayo yana sifa ya kujipanga kwa safu na kuzuia na kusoma. Kiapo hicho ni kuwa hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja na ishara zinashuhudia kwa hayo, kwani yeye ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilio baina yao, na yeye ni Mola mlezi wa mashariki na magharibi, ambaye aliipamba mbingu ya dunia kwa nyota na akaifanya ihifadhike na muasi aliyeacha utiifu wa Mwenyezi Mungu. Na baada ya kuthibitisha itikadi ya tauhid, sura imeendelea kuthibitisha itikadi ya kufufuliwa na ikawahadharisha wenye kutia shaka kuwa huko kufufuliwa kutawazukia ghafla nao wanaona. Na ikazileta dalili za kumkinika huko, bali wepesi wa kutokea kwake, na hali wao wanayaona hayo na wanasema, hii ni siku ya hisabu. Na wataambiwa, hii ndiyo siku ya mpambanuo mliokuwa mkiikanusha. Na watakusanywa madhalim na waliokuwa wakiviabudu, na watasailiwa na watahojiwa, na watakuwa wakisingiziana wao kwa wao madhambi walioyapata, na hali wote watakuwa wanashirikiana pamoja katika adhabu, kwani walijivuna wakakataa kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja, na wakamsingizia mtume wao kuwa ana kichaa na wazimu, na halikuwa hapana shaka kuwa kawajia na haki. Na mitume wamesema kweli katika waliokuja nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na waumini wenye ikhlasi watastareheshwa kwa kila namna ya neema, na watazikumbuka neema za Mwenyezi Mungu. Watawatokea watu waovu na watawaona katikati ya moto wa jahim. Watamhimidi Mwenyezi Mungu kwa alivyowalinda na walivyookoka wasifuate wito wa wale waovu. Baada ya hayo sura ikaingia ikieleza mashukio ya waliodhulumu na mashukio ya waumini. Tena ikafuatiliza kwa kueleza habari za mitume wengine ili kumpoza mtume wa Mwenyezi Mungu na kuwapa mawaidha watu wake wanaopinga. Na baada ya hadithi mbalimbali za zama mbalimbali na watu mbalimbali zilizoeleza cheo cha ujumbe na ujumbe wenyewe, sura imetengua madai ya washirikina kwamba Mwenyezi Mungu ana mabinti na wao wana watoto wanaume, na kwamba yeye amewafanya malaika ni wanawake, na kwamba ipo nasaba ya kuhusiana baina yake na majini. Mwenyezi Mungu ametakasika na hayo wanayoyazua, na waja wake ndio watanusuriwa, na jeshi lake ndilo litakaloshinda, na adhabu yake itaifanya ovu asubuhi ya wanaoonywa. Na sura ikahitimisha kwa kumtakasa Mola mlezi wa utukufu na hayo wanayomzulia. Na amani ishuke kwa mitume wote, na sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
والصافات صفا،
Na hapa kwa wanaojipanga kwa safu,
فالزاجرات زجرا،
na kwa wenye kukataza mabaya,
فالتاليات ذكرا.
na kwa wenye kusoma ukumbusho.
إن إلهكم لواحد.
Hakika Mungu wenu bila shaka ni mmoja.
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Mola mlezi wa mbingu na ardhi na yaliyomo kati yao, na ni Mola mlezi wa mashariki zote.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب
Hakika sisi tumeipamba mbingu ya karibu kwa pambo la nyota,
وحفظا من كل شيطان مارد.
na kulinda na kila sheitani asi,
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
wasiweze kuwasikiliza viumbe watukufu, na wanafukuzwa huko kila upande,
دحورا ولهم عذاب واصب.
wakifurushwa, na wanayo adhabu ya kudumu.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Isipokuwa anayenyakua kitu kidogo, Na mara humfuatia kimondo kinachong'ara.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Hebu waulize, je, wao ni wenye umbo gumu zaidi au hao wengine tuliowaumba? Hakika sisi tuliwaumba wao kwa udongo unaonata.
بل عجبت ويسخرون.
Bali unastaajabu na wao wanafanya maskhara.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Na wanapokumbushwa hawakumbuki.
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Na wanapoona ishara wanafanya maskhara.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Na usema haya si chochote ila ni uchawi tu ulio dhahir.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Ati tukishakufa na tukawa udongo na mifupa ndiyo kweli tutafufuliwa?
أو آباؤنا الأولون.
Hata baba zetu wa zamani?
قل نعم وأنتم داخرون.
Sema, naam, hali nanyi ni madhalili.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Huko utapigwa ukelele mmoja tu na hapo ndiyo wataona.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Watasema, ole wetu, hii ndiyo siku ya malipo.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Hii ndiyo siku ya hukumu mliokuwa mkikadhibisha.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Wakusanyeni waliodhulumu na wake zao na hao waliokuwa wakiwaabudu badala ya Mwenyezi Mungu, waongozeni njia ya Jahannam.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Na wasimamisheni, hakika hao watasailiwa.
ما لكم لا تناصرون.
Mna nini? Mbona hamsaidiani?
بل هم اليوم مستسلمون.
Bali hii leo watasalimu amri.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Watakabiliana wao kwa wao kuulizana.
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
Watasema, kwa hakika nyinyi mlikuwa mkitujia upande wa kulia.
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Watasema, bali nyinyi wenyewe hamkuwa waumini.
وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
Sisi hatukuwa na mamlaka juu yenu, bali nyinyi wenyewe mlikuwa wapotofu.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Basi hukumu ya Mola wenu mlezi imekwisha tuthibitikia. Hakika bila shaka tutaonja tu adhabu.
فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Tulikupotezeni kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa wapotovu.
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون.
Basi wao kwa hakika siku hiyo watashirikiana katika adhabu pamoja.
Inna kadhalika naf'alu bil mujrimin.
Hivyo ndivyo tutakavyowafanyia wakosefu.
Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun.
Wao walipokuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah, hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu tu, wakijivuna.
Wayaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun.
Na wakisema, hivyo sisi tuiache miungu yetu kwa ajili ya huyu mtunga mashairi mwenda wazimu?
Bal jaa bil haqqi wa saddaqa al mursalin.
Bali huyu amekuja kwa haki na amewasadikisha mitume.
Innakum ladha'iqul adhabil alim.
Hakika nyinyi bila shaka mtaionja adhabu chungu.
Wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun.
Wala hamlipwi ila hayo mliokuwa mkiyafanya.
Illa ibadallahi al-mukhlasin.
Isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliohitariwa.
Ulaika lahum rizqun ma'lum.
Hao ndio watakaopata riziki maalum.
Fawakih wa hum mukramun.
Matunda nao wataheshimiwa.
Fi jannatin na'im.
Katika bustani za neema.
Ala sururin mutaqabilin.
Wako juu ya viti wamekabiliana.
Yutafu alayhim bika'sin min ma'in.
Wanazungushiwa kikombe chenye kinywaji cha chemchem.
Bayda ladhatin lisharibin.
Kinywaji cheupe kitamu kwa wanywao.
La fiha ghawlun wala hum anha yunzafun.
Hakina madhara wala hakiwaleweshi.
Wa 'indahum qasiratu at-tarfi 'ain.
Na watakuwa nao wanawake wenye macho ya staha mazuri.
Ka'annahunna baydun maknun.
Hao wanawake kama mayai yaliyohifadhika.
Faqbala ba'dhum 'ala ba'dhin yatasaalun.
Waingie kuulizana wenyewe kwa wenyewe.
Qala qailun minhum inni kana li qarin.
Aseme msemaji mmoja miongoni mwao, hakika mimi nalikuwa na rafiki.
Yaqulu a innaka lamina almusaddiqin.
Aliyekuwa akinambia, hivyo wewe ni katika wanaosadiki.
A idha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamadinun.
Ati tukishakufa tukawa udongo na mafupa ndiyo tutalipwa na kuhesabiwa?
Qala hal antum muttali'un.
Atasema, je, nyie mnawaona?
Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim.
Basi atachungulia amone katikati ya Jahannam.
Qala tallahi in kitta laturdin.
Atasema, wallahi ulikaribia kunipoteza.
Walaula ni'matu rabbi lakuntu من المحضرين.
Na lau kuwa sinema ya Mola wangu mlezi, bila shaka ningelikuwa miongoni mwa waliohudhurishwa.
أفما نحن بميتين.
Je, sisi hatutakufa?
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Isipokuwa kifo chetu cha kwanza, wala sisi hatutaadhibiwa.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Hakika huku bila shaka ndiko kufuzu kukubwa.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Kwa mfano wa haya na watende watendao.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Je, kukaribishwa hivi si ndio bora au mti wa Zakum?
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Hakika sisi tumeufanya huo kuwa ni mateso kwa waliodhulumu.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Hakika huo ni mti unaotoka katikati ya Jahannam.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Mashada ya matunda yake kama kwamba vichwa vya mashetani.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Basi hakika bila shaka hao watayala hayo na watajaza matumbo.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Kisha juu yake wanyweshwe mchanganyiko wa maji ya moto yaliyochemka.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Kisha hakika marejeo yao bila shaka yatakuwa kwenye Jahannam.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Hakika waliwakuta baba zao wamepotea.
فهم على آثارهم يهرعون.
Na wao wakafanya haraka kufuata nyayo zao.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Na bila shaka walikwisha potea kabla yao wengi wa watu wa zamani.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Na sisi hakika tuliwapelekea waonyaji.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Basi hebu angalia ulikuwaje mwisho wa walioonywa.
إلا عباد الله المخلصين.
Isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliohitariwa.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
Ndiyo wenye kubakia.
وتركنا عليه في
Na tukamwachia kwa Mola waliokuja baadaye.
سلام على نوح في العالمين.
Iwe salama kwa Nuhu ulimwenguni kote.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Kwa hakika hivi ndivyo tunavyowalipa wanaofanya mema.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Hakika yeye ni katika waja wetu walioamini.
ثم أغرقنا الآخرين.
Kisha tukawazamisha wale wengine.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Na Na hakika Ibrahim alikuwa katika kundi lake.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Alipomjia Mola wake mlezi kwa moyo mzima.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟
Alimwambia baba yake na watu wake, mnaabudu nini?
أئفكا آلهة دون الله تريدون؟
Kwa kuzua tu mnataka miungu mingine badala ya Mwenyezi Mungu?
فما ظنكم برب العالمين؟
Mnamdhania nini Mola mlezi wa walimwengu wote?
فنظر نظرة في النجوم.
Kisha akapiga jicho kutazama nyota.
فقال إني سقيم.
Akasema, hakika mimi ni mgonjwa.
فتولوا عنه مدبرين.
Nao wakamwacha, wakampa kisogo.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟
Basi akaiendea miungu yao kwa siri, akaiambia, mbona hamli?
ما لكم لا تنطقون؟
Mna nini hata hamsemi?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Kisha akaigeukia kuipiga kwa mkono wa kulia.
فأقبلوا إليه يزفون.
Basi wakamjia upesi upesi.
قال أتعبدون ما تنحتون؟
Akasema, hivyo mnaviabudu vitu mnavyovichonga wenyewe?
والله خلقكم وما تعملون.
Na hali Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni nyinyi na hivyo mnavyovifanya.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Wakasema, mjengeeni jengo na kisha mtupeni motoni humo.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Basi walitaka kumfanyia vitimbi, lakini tukawafanya wao ndiyo wa chini.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Na akasema, hakika mimi nahama na kwenda kwa Mola wangu mlezi, yeye ataniongoa.
رب هب لي من الصالحين.
Ewe Mola wangu mlezi, nitunukie aliye miongoni mwa watenda mema.
فبشرناه بغلام حليم.
Basi tukambashiria mwana aliyempole.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Basi alipofika makamo ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia, ewe mwanangu, hakika mimi nimeona usingizini kuwa ninakuchinja. Basi angalia wewe waonaje? Akasema, ewe baba yangu, tenda unavyoamrishwa, utanikuta mimi inshallah katika wanaosubiri.
فلما أسلما وتله للجبين.
Basi wote wawili walipojisalimisha na akamlaza juu ya kipaji,
وناديناه أن يا إبراهيم
tulimwita, ewe Ibrahim,
قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
umekwisha itimiliza ndoto. Hakika hivi ndivyo tunavyowalipa wanaotenda mema.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Hakika haya Ni majaribio yaliyo dhahir.
وفديناه بذبح عظيم.
Basi tukamtolea fidia kwa dhabihu mtukufu.
وتركنا عليه في الآخرين.
Na tukamwachia kwa watu waliokuja baadaye.
سلام على إبراهيم.
Iwe salama kwa Ibrahim.
كذلك نجزي المحسنين.
Hivi ndivyo tunavyowalipa wanaofanya mema.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Hakika yeye ni katika waja wetu walioamini.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Na tukambashiria kuzaliwa Ishaka, naye ni nabii miongoni mwa watu wema.
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Na tukambarikia yeye na Ishaka, na miongoni mwa dhuria zao walitokea wema na wenye kudhulumu nafsi zao wazi wazi.
ولقد مننا على موسى وهارون.
Na kwa hakika tuliwafanyia hisani Musa na Harun.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Na tukawaokoa wao na watu wao kutokana na dhiki kubwa.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Na tukawanusuru na wakawa wao ndio wenye kushinda.
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Na tukawapa wawili hao kitabu kinachobainisha.
وهديناهما الصراط المستقيم.
Na tukawaongoa kwenye njia iliyonyooka.
وتركنا عليهما في الآخرين.
Na tukawaachia katika watu waliokuja baadaye.
سلام على موسى وهارون.
Iwe salama kwa Musa na Harun.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Hakika hivyo ndivyo tunavyowalipa waliowema.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Hakika wawili hao ni katika waja wetu walioamini.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Na hakika Ilyas bila shaka alikuwa miongoni mwa mitume.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Alipowaambia watu wake, hamuogopi?
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Mnamwomba Baali na mnamwacha mbora wa uumbaji?
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wenu na Mola mlezi wa baba zenu wa zamani.
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Wakamkadhibisha, basi kwa hakika watahudhurishwa.
إلا عباد الله المخلصين.
Isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliosafishwa.
وتركنا عليه في الآخرين.
Na tumemwachia kwa waliokuja baadaye.
سلام على إلياسين.
Iwe salama kwa Ilyas.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Hakika hivyo ndivyo tunavyowalipa waliowema.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Hakika yeye ni katika waja wetu walioamini.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Na hakika Luti bila shaka ni miongoni mwa mitume.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Tulipomwokoa yeye na ahali zake wote,
إلا عجوزا في الغابرين.
isipokuwa mwanamke mkongwe katika wale waliobakia nyuma.
ثم دمرنا الآخرين.
Kisha tukawaangamiza wale wengineo.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Na hakika nyinyi mnawapitia wakati wa asubuhi
وبالليل أفلا تعقلون.
na usiku, basi je, hamyatii akilini?
وإن يونس لمن المرسلين.
Na hakika Yunus alikuwa miongoni mwa mitume
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
alipokimbia katika jahazi lililosheheni,
فساهم فكان من المدحضين.
akaingia katika kupigiwa kura na akawa katika walioshindwa.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Samaki akammeza hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Na ingelikuwa hakuwa katika wanaomtakasa Mwenyezi Mungu,
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
bila shaka angelikaa ndani yake mpaka siku ya kufufuliwa.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Lakini tulimtupa ufukweni patupu hali ya mgonjwa.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Na tukauotesha juu yake mmea wa kabila ya mungunye.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Na tulimtuma kwa watu 100,000 au zaidi.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Basi wakaamini na tukawastarehesha kwa muda.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Basi waulize, ati Mola wako mlezi ndiye mwenye watoto wa kike na wao wanao watoto wa kiume?
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Au tumewaumba malaika kuwa ni wanawake na wao wakashuhudia?
ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
Ati ni kwa uzushi wao ndio wanasema Mwenyezi Mungu amezaa, ama hakika bila shaka hao ni waongo.
أصطفى البنات على البنين.
Ati amekhiari watoto wa kike kuliko wanaume?
ما لكم كيف تحكمون؟
Mna nini? Mna hukumu vipi nyinyi?
أفلا تذكرون؟
Hamkumbuki?
أم لكم سلطان مبين؟
Au mnayo hoja iliyo wazi?
فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Basi leteni kitabu chenu kama mnasema kweli.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Na wameweka mahusiano ya nasaba baina yake na majini. Na majini wamekwisha jua bila shaka kuwa wao watahudhurishwa.
سبحان الله عما يصفون.
Subhanallah. Ametakasika Mwenyezi Mungu na hayo wanayomsingizia.
إلا عباد الله المخلصين.
Isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliosafishwa.
فإنكم وما تعبدون.
Basi hakika nyinyi namna waabudu.
ما عليه بفاتنين.
Hamwezi kuwapoteza
إلا من هو صال الجحيم.
isipokuwa yule atakayeingia motoni.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Na hapana katika sisi ila anapo mahali pake maalum.
وإنا لنحن الصافون.
Na hakika bila shaka sisi ndio wajipangao safu.
وإنا لنحن المسبحون.
Na hakika sisi ndio wenye kusabih kutakasa.
وإن كانوا ليقولون
Na walikuwapo waliokuwa wakisema,
لو أن عندنا ذكرا من الأولين
tungelikuwa na ukumbusho kama wa watu wa zamani,
لكنا عباد الله المخلصين.
bila shaka tungelikuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu wenye ikhlasi.
فكفروا به فسوف يعلمون.
Lakini waliukataa, basi watakuja jua.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Na bila shaka neno letu lilikwisha tangulia kwa waja wetu waliotumwa,
إنهم لهم المنصورون.
ya kuwa wao bila shaka ndio watakaonusuriwa,
وإن جندنا لهم الغالبون.
na kwamba jeshi letu ndilo litakaloshinda.
فتول عنهم حتى حين.
Basi waachilie mbali kwa muda,
وأبصرهم فسوف يبصرون.
na watazame nao wataona.
أفبعذابنا يستعجلون.
Je, wanaihimiza adhabu yetu?
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Basi itakaposhuka uwanjani kwao, itakuwa asubuhi mbaya kwa walioonywa.
وتول عنهم حتى حين.
Na waache kwa muda,
وأبصر فسوف يبصرون.
na tazama na wao wataona.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Subhana Rabbil Izza, ametakasika Mola mlezi mwenye enzi na yale wanayomzulia.
وسلام على المرسلين.
Na salamu juu ya mitume,
والحمد لله رب العالمين.
na sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu wote.